Naam, tunaporudi ni kama mnavyoona katika kichwa cha habari hapo nyuma, Mramba Yona jela wahukumiwa kifungo cha miaka 3, Mgonja anusurika. Ni gazeti la Mtanzania linavyonadi ukurasa wake wa kwanza. Vile vile kuna taarifa hapa kama nukuu fulani hivi kwamba Jaji Rumanyika alisema washtakiwa Mramba na Yona walidharau ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali aliyependekeza wachunguze kuona nchi nyingine wanafanya kabla ya kutoa msamaha wa kodi kwa kampuni ya Alex Stewart, na pia walidharau ushauri wa TRA uliopinga kampuni hiyo kupewa msamaha wa kodi. Ukawa wasusa bunge ni habari ambayo tayari tumeshaweza kuiona pia katika taarifa yetu. Heka heka CCM, wageni 10,000 wafurika Dodoma. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania, KCMC yapata bodi mpya na wanawake wapewa mbinu. Katika habari picha, mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Anthony Mavunde akizungumza jambo na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Jacob Chimeledia wakati wa maadhimisho ya kupinga na kukataa vitendo vya ukatili kwa watoto wilayani Mpwapwa jana. Ukawa wasusa kikao cha bunge. Na katika ukurasa wa tatu, hatma ya kesi ya Mbasha Julai 13, Rais Museveni ateuliwa kusuluhisha mgogoro wa Burundi. Katika ukurasa huo huo habari picha ni mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa Nehemia Mchechu wa pili kulia akiwa na wageni waalikwa aliowaandalia iftari kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan Dar es Salaam juzi. Hekaheka tupu Dodoma, wageni 10,000 wafurika. Katika ukurasa wa 4 ni habari tulizoziona katika ukurasa wa kwanza ya Mramba na Yona yametimia. Ukurasa wa 5, wananchi wazungumzia utafiti wa Reddit na ZEC yatangaza majina ya majimbo ya uchaguzi. Kwenda katika ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu ni kiungo Simba ashtakiwa kwa wizi na JD asema wanaotaka kunifilisi wajipange. Vile vile kuna habari kwamba Marekani mabingwa wa kombe la dunia wanawake. Okwi atua Denmark. Na habari picha ni daktari wa hospitali ya Temeke Stanley Luiza akimpima presha beki wa timu ya Yanga Pato Ngonyani wakati wachezaji wa timu hiyo walipokuwa wakipimwa afya kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Ngasa ambeba Boko South. Ni klabu ya Free State Stars ya Afrika Kusini inadaiwa ipo kwenye mchakato wa kumsajili nahodha wa Azam John Bocco ili kumuunganisha na Mtanzania mwingine anayekipiga huko Mrisho Ngasa. Tunaachana na Mtanzania, tunapata gazeti la Nipashe ambapo mambo ni yale yale tu, Mramba na Yona jela miaka 3, na kuna habari picha zinazoeleza matukio yalivyokuwa maeneo ya mahakama ya Kisutu hapo jana. Urais CCM saa 120 za presha ni habari iliyopo hapo katika kingo ya kurasa hii. Zengwe dhidi ya Lowassa la Sukwa ni habari iliyopo katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa pili, majimbo mapya 4 ya uchaguzi yaongezwa Unguja, na Lipumba asema tutaitisha maandamano mikoa yenye gesi ni habari iliyopo katika ukurasa wa 3. Wabunge Ukawa watimka rasmi bungeni Dodoma. Katika ukurasa wa 4, Zengwe dhidi ya Lowassa la Sukwa na urais CCM saa 120 za presha. Mramba na Yona jela miaka 3 ndiyo habari zilizopo katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa mwisho, Okwi auzwa Denmark. Na katika habari picha, dada huniwezi, ndio kauli au ndio picha inavyosimulia. Ni Serena Williams akimkumbatia dada yake Venus Williams wa Marekani baada ya mechi yao ya raundi ya 4 ya mashindano ya tennis Wimbledon mjini London, England jana.
Serena alimtoa dada yake kwa seti 6-4, 6-3. Yanga ya ufiata usajili wa Mwashiuya na Blatter ajifungia ndani rushwa. Blatter ajifungia ndani rushwa FIFA. Tumemaliza Nipashe, tunamalizia uchambuzi kwa gazeti la Tanzania Daima, ambapo habari ni ile ile, maskini Mramba na Yona. Moto mpya ukawa, vyama vyaanza vikao vigumu, Mbowe aaga bunge, amwonya JK. Chikawe apuuza tume ya serikali. ZEC yaongeza majimbo na Okwi kuitosa Simba. Katika ukurasa wa pili ni habari kama tulivyoziona ukurasa wa kwanza. Mramba Yona jela, vilio huzuni vya tanda Kisutu. Rais Museveni kusuluhisha ghasia nchini Burundi. Ni kwamba wakuu wa jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki wamempa Rais wa Uganda Yoweri Museveni jukumu la kuwa msuluhishi mpya wa migogoro wa kisiasa unaoendelea nchini Burundi. Na katika habari picha ni Rais Yoweri Museveni wa Uganda akiagana na waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Harrison Mwakyembe baada ya kumalizika kwa mkutano wa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Dar es Salaam jana. Kulia akiwa ni mwenyeji wake ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo Rais Jakaya Kikwete. Katika ukurasa wa 4, Chikawe apuuza tume ya haki za binadamu na ZEC yaongeza majimbo. Ukurasa wa 5, moto mpya wa Ukawa ni habari iliyotanda katika ukurasa mzima huo wa 5. Kumalizia tunakwenda katika gazeti hili la Tanzania Daima ambapo ni habari za michezo. Habari kuu hapa ni Bidvest ya mfungia vioo Msuva, Okwi kuitosa Simba na Azam FC JKT Ruvu kupigishana kwata leo.